Hapa katika hii kijiji watu wanaishi maisha ya chini, hata wafikii dola nusu, nusu ya dola kwa siku.
Tulipowasili Kitale, tulifahamu kwamba kuna vitongoji duni tatu kwenye mji wa Kitale, Kipsongo ikiwa mojawapo na Khalwanje ndizo zikiwa makazi duni kubwa zaidi. Ndani ya Kipsongo ndipo jamii ya Waturkana maskota wengi hutia makazi, mahali ambapo kabla uingie ndani ni vigumu zaidi kwa sababu ya usalama wako na nia yako kama haijabainika wazi mbele ya maskota wanaoishi hapo.
Kazi yake tu ni kusema mimi naendelea kusaidia hiyo watu. Mimi naendelea kusaidia hiyo watu. Halafu kwa bahati mbaya wakati mwingine mzungu akikuja, si mtu anasema nilisaidia hapa. Hii mtu alikuwa anasaidia wapi? Kitu kama hiyo. Sasa kuna watu wengi anatukulia tu hivi. Tunaangalia sasa vile unakujaja hapa, unakuja usaidizi hapa namna gani?
Haya tulibainisha wakati mpiga picha wetu alipokuwa akijaribu kuchukua picha ya kitongoji duni la Kipsongo. Hivyo basi ilitulazimu tutafute mtu anayefahamika ndani ya kitongoji duni hii aliye na wasia, ili tuwe na tupate fursa na nafasi bora ya kuweza kupata mahojiano na wenyeji, haswa kutoka jamii ya Waturkana, au sivyo tungefukuzwa, kuibiwa au kupata kichapo, kwani hawakufahamu nia yetu kuu. Pastor Joseph Esto au mhubiri anavyofahamika ndiye aliyetupa usaidizi wa kutosha, kwani yeye ni mwenyeji na mzaliwa.
Tulikuwa tunakaa nje hapa, si hapa sasa, kwa machinjoni pale, maana huko ndio wazazi wetu walikuwa wanachunga ng'ombe ambazo zilikuwa zinachinjwa. Sasa nikazaliwa pale, kufika mwaka wa 72 ndio tukahamishwa kutoka kule tukaletwa hapa.
Ni maisha ya upweke.
Sasa kama huyo mama asai tumeona huyo. Saa nyingine watoto yake akienda kibarua akirudi, huyo mama atalala tu. Tuseme hata pili aliamka asubuhi, hajapeleka hata kitu kwa mdomo.
Pia tumejaribu mbunge wetu Eugene Wamalwa ambaye ni mbunge hapa. Sisi humuona tu kwa TV every day, na tumejaribu pia kwenda kwa ofisi yake, lakini hatujawahi pata msaada.
Ukiingia ndani lazima uheshimu nyumba. Yeah.
Hata baada ya kubadilishiwa nyumba zao za hapo awali, kwa wakongwe ni jitihada bado ya kujimudu, kama vile mkongwe huyu asiyetambua umri wake, kwani asema mwaka wa 1976 alikuwa na miaka 40, akijaribu kuunda nyumba aliyofadhiliwa ili awe na uwezo wa kuondoka hapa kwa makazi hii ili ajimudu vyema, haswa wakati wa msimu huu wa mvua. Na je, kitongoji duni cha Kipsongo ilianza lini? Kulingana na historia, mapema mwaka wa 70 jamii ya Waturkana walikuwa wakitafuta chakula kutokana na ukame wa muda mrefu na kufuatia baa la njaa uliowaua mifugo wao. Na idadi ya 2000 kati ya watu 4000 wanaoishi katika Kipsongo ni Waturkana.
Is a piece of land that was donated to a few members of the Turkana community. But with the time, it has been attracting other community, Turkana members of community. Whenever they come to town, whether they're coming from Turkana County or from wherever they come from, they moved into Kipsongo. So with the time, the population has really increased and thereby leading to congestion and, of course, in a hygienic habitation.
Akitafsiri ni maisha ya enzi na hadi sasa ni malumbano ya ardhi ikiwa ndiyo changamoto zaidi.
Kama sasa mama mzee saa hii hapo, alikuja hapa hivi kama bado ako na nguvu. Saa hii ndio hiyo mzee. Hata saa hii akirudi Lodwar, atarudi Lodwar kwa nani? Kwa nani?
They are a time bomb. We have people who are idle, who do nothing the whole day. The youth are engaged in drugs. The women, some of them in serious drinking. And therefore, it's a society that is broken down. And unless something is done, it's going to become a serious security challenge.
Jamii hii ilipoteza hali yao kwa sababu wazazi wao walikosa kutilia maanani swala la elimu wakati huo, na hadi sasa kiwango cha elimu kati ya wakazi wa Kipsongo ipo chini zaidi. Ni wachache tu, haswa watoto hawa walio na tabasamu zaidi wanaopata masomo kutoka kwa kanisa hili, kutoka darasa la kwanza hadi la nne.
Waliofaidika miaka 4 iliyopita ni wanawake walioweza kupokea mafunzo ya ushonaji nguo na upikaji kwenye taasisi hii ya elimu.
It takes a lot of what? Time. Also strain. You strain a lot so that they can know how to read and write. Also with those women from the slums, they don't know how to wear. So you must show them also how to do what? How to wear.
Maisha ya vijana wengi na watu walio na umri wa kati imesalia aidha hohehahe, na kwenye mji mkuu wa Kitale omba omba ni kina mama na vijana wa umri mdogo kama vile ilivyothibitishwa na wengi wao.
Huko ndio tulikuwa tunapata chakula chetu, na tumekaa katika street miaka mingi sana. Kama mimi nilianza kukaa street mwaka wa 76. Nimekuwa huko kwa street miaka wa 76 hiyo mpaka mwaka wa 88.
A child can settle at home when there's food. I think when his basic needs are catered for. But when the mother is also, whatever she gets, it is of her own, okay? Then the child also has to survive, has to go to town, look for food.
Tulimpata kiongozi wa kikundi cha vijana 89 wa kitongoji cha Kipsongo. Wao hukutana mara moja kila mwezi kujadili masuala yanayowakumba. Mpango wa kazi kwa vijana ulikuwepo, mbona basi hawakuchukua fursa hiyo?
It was some kind of, they were selecting people. There are youths who went there and they got the opportunity very fast. Their names were written and forwarded wherever the names went. But when some of us go there to ask for, even 2 or 3 people to be given the opportunity, we are told it is never there.
Na je, mpango wa mfuko wa maendeleo ya vijana au Youth Development Fund iliwapita kivipi?
So we meet there, we talk, we try to brainstorm, and from there, if we meet a problem, like for example, an idea that needs money, that's the end of our discussion because we cannot afford money.
Kulingana naye, sio rahisi. Walipowasilisha nia yao hawangeweza kumudu matakwa waliotakikana wawe nazo, kwani familia wanazotoka zinaishi kwa hali duni ya umaskini. Wasichana wengi kutoka jamii hii ya Waturkana huolewa mapema bila ya kufikia umri unaopaswa na kuzaa watoto wakiwa wachanga. Unywaji pombe, uvutaji sigara na kuwa wezi wa kimabavu ndiyo iliyobainika wazi kulingana na mahojiano yetu. Kuandikwa kazi kwao sio lazima kati ya wafanyabiashara kulingana na picha mbovu ya wanavyofahamika. Ulevi kwao ni jukumu. Ukosefu wa elimu changamoto kuu.
Kaanza kuuza madawa za kulevya kama bangi. Nilikuwa nauza pia chang'aa, tulikuwa tunacheza kamari. Nilikuwa na kakioski yangu ndogo. Nilikuwa nafanya hiyo kazi yote. Nimefanya hiyo kazi kwa muda, na baada ya kufanya hiyo kazi jioni, saa zingine kwa sababu ya kujitafutia zaidi, tulikuwa tunaenda pale barabarani usiku, tunangoja watu kutoka town usiku ambayo wamechelewa kuja nyumbani kwao. So tunakamata mtu, tunagawana kile alichonacho.
Hapo kesho nitaangazia masuala tofauti ya mlo, mlo wa enzi ya Waturkana. Zipporah Karani nikiripotia KTN Kitale, kitongoji duni cha Kipsongo.